Na mizimu ya umungi hainielewi kabisa.
Uvungu mpaka uiname uvungu, uvungu we uvungu mpaka uiname uvungu.
Sasa Mama Kabichi, wewe umepanga kwa sababu sisi sote maneno ya mkuu tumeyasikia, na kiukweli kwa kipindi hiki mkuu amekuwa ni mtu mwenye hasira hasira hivi, sijui amekutwa na tatizo gani.
Kweli mama, inabidi tuzungumze hili jambo ili tujue tunafanya nini, kwa sababu sio hali ya kawaida kabisa na tunahitaji kukusaidia.
Wanangu, mimi wala sijui cha kufanya kabisa, na hapa nilipo nipo njia panda. Eh? Mume sina na mtoto wangu mmoja tu, wala sitaki kumtoa, na ndio maana yuko huko upande wa baba yake.
No. Sasa mama, utafanya nini? Hebu tupe maarifa kwanza, kwa sababu wewe ujue umedumu kwenye hiki chama cha wenda usiku kwa muda mrefu sana kuliko sisi mama. Hebu tuambie hapa, yani tunafanyaje fanyaje hapa?
Mama, sisi tunahitaji kukusaidia ili mradi tu usizurike, na kama unavyojua mkuu hana chawa na hacheki na yoyote yule. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu, bado tunakuhitaji na tunakupenda.
Haina shida, mimi nitatoa kiungo changu, haswa mkono huu.
Acha hiyo. Ah! Mwasi, hapa tumejichanganya sana kuingia kwenye hiki chama cha kichawi. Yaani hapa Mwasi, wewe umeingia choo cha kiume, huna budi kukojoa kipindi ukiwa umesimama, na mimi nimeingia choo cha kike. Yaani lazima nitakojoa kipindi nimechuchumaa. Yaani sina jinsi, sina jinsi kabisa.
Njenje, wewe ndo wa kuongea maneno haya? Umesahau kwamba wewe ndio ulikuwa unanishadidia niingie kwenye chama chenu cha uchawi, na nikajua tu kabisa uchawi hauna maana. Kama mchawi anaweza kumtoa mtoto wake, uchawi una maana gani? Alafu leo unaongea pumbavu kama huo. Uko sawa wewe kweli?
Sasa Mwasi, kwani mimi nilikuwa najua kuna mambo hadi ya kufanyana operation eh? Mimi nilikuwa sijui kama kuna mambo ya kutoana viungo. Mimi nilikuwa najua.
Jamani wanangu, msilumbane. Mbona haya mambo ya kawaida tu eh? Kutoa mkono, mguu, yani hizo ni sadaka tumejipangia.
Mama, kiukweli mimi na mpenzi wangu Njenje tunahitaji kujitoa kwenye hichi chama cha uchawi. Maana tumekaa tumefikiria, tunaona hakuna umuhimu wote ule, afu sisi bado ni vijana na ni nguvu kazi.
Kujitoa?
Ndio mama. Tumechoka kuendelea na huu ukatili. Si ukatili tu, kuna wakati kuna vitabia vya ajabu ajabu, mara tutembee uchi, mara si tufanye hivi, mara si tufanye hivi. Kiukweli sisi tumechoka, lakini yote tisa mama kumi. Hebu tumtazame yule mtoto Kibena eh? Ule si mtoto mdogo kabisa ule eh? Wamekwenda kumdhurumu uhai wake, roho yake masikini ya Mungu eh? Haya, sasa hivi wewe unadhani wazazi wake wapo katika hali gani? Hmm?
Kwa hiyo hakuna watu wa kuotolea mfano mpaka wewe msukule wako Kibena. Yaani usipomtaja Kibena hujisikii raha. Kwa nini unapenda kuharibu hali ya hewa?
Jamani, si mfano tu eti mama Kabichi, si nimetolea tu mfano mimi kwa kawaida kwamba lazima umeona tuangalie. Au wewe unamuonaje yule mtoto Kibena? Si bado mdogo kabisa yule ambaye alitakiwa awe na ndoto zake, awe na malengo yake. Wewe unadhani wazazi wake sasa hivi wanajisikiaje Mwasi?
Mwasi, hebu acha wivu na msilumbane hapa eh? Mbona mambo ya kawaida tu eh? Sasa mimi nilichoamua hapa, mimi nitatafuta mume anioe, kisha nitoe sadaka, kwisha.
Acha hiyo eh? Umri huu tena na kuolewa eh. Makubwa. Sasa nani atakayechukua mama maji ya utosi haya?
Hey. Nini na wewe, si nimekwambia kuelewa? Kwani shida iko wapi? Mbona unataka kunikwaza pumbavu wewe? Si nimekwambia nimeshakuelewa? Au unataka roho yangu? Nimekwambia nina mgeni nazungumza naye. Mjinga kabisa wewe. Haya baadaye baadaye. Ehe dada. Mimi nimekusikiliza vizuri sana wakati unazungumza. Lakini mimi kama muungwana, msimamo wangu bado uko pale pale. Wao si wameamua kufanya kila kitu wenyewe? Wamejivika majukumu kwa sababu wao ni upande wa kikeni, sisi wakatuona hatuna umuhimu. Wanakuja kutupa taarifa dakika za mwishoni kabisa. Tufanye nini? Alafu sisi tujipeleke pale, eti tunakwenda pale, kila kitu tunataka tufanye sisi. Tunafanya kitu gani? Huu ni upumbavu, ni ujinga kabisa. Wewe ushawahi kuona wapi vitu kama hivyo? Yaani mimi mtu mzima muungwana nikae hapa nianze kujikomba komba, naenda kikeni kule, naenda kujipeleka, naenda kusuluhisha kila kitu. Siwezi. Kila kitu ambacho wameamua kukifanya, wakifanya wao wenyewe.
Kaka, hebu naomba ushuke chini afu shusha hiyo presha yako. Fanya hili jambo kwa ajili ya kaka yako. Kaka alikuwa ni mtu mzuri, yani ndio alikuwa tegemeo letu. Hajawahi kutuacha katika jambo lolote kakaangu. Acha hasira. Mtoto akinyea kiganja hakikatwi, tunaosha na mambo mengine yanaendelea kakaangu. Hebu tupambane na hili jambo, sisi naamini tunaliweza.
Hivyo ndo unavyojidanganya dada. Sasa hivi mtoto akinyea mkono unatakiwa ukate. Tunadekezana dekezana kijinga jinga tu. Mambo ya wahenga yalishapita. Sasa hivi ni wakati wa sasa, wakati wa digital. Tunadanganyana nini? Mimi dada nakwambia kitu kimoja. Ili jambo kwa kuwa wameling'ang'ania wao, acha walifanye wao. Mimi kama muungwana sitaki kufanya lolote. Kwa nini unanibembeleza? Kwa nini unikwaze?
Kaka, mimi hata siamini maneno ambayo unayaongea. Hayo kweli yanatoka kinywani mwako? Eh? Kakaangu, yani mimi naomba tufanye hili jambo kwa ajili ya kaka yetu kipenzi. Yule alikuwa hajawahi kutuacha kwenye jambo lolote. Alafu wale ni watoto wetu, haijalishi wamefanya nini, wametuambia saa ngapi, muda gani, hiyo haina maana kwa sasa kakaangu.
Sasa mimi dada nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote vita umalizwa kwa vita. Na ili tuachane na masuala ya bunduki, lazima itumike bunduki. Siku hizi watu hawana adabu kabisa. Kila kitu wanachofanya hawana kijua. Hata Yesu alivyokuja duniani, aligongwa misumari msalabani pale na wanadamu wenye akili timamu. Kwani ulizani wale ni mazuzu? Si watu wenye akili timamu kama wewe. Sasa dada nikwambie kitu kimoja kizuri tu. Wewe si umesema kuna viashiria vya Kibena kutolewa msukule, si ndio?
Ndiyo kaka, na ndio maana niko hapa ili tuweze kumsaidia Kibena, anateseka. Yaani ungemwona alivyokuja mbele yangu, sijui kama ungeongea maneno ambayo unaongea sasa hivi.
Sasa nisikilize. Mimi kama baba natoa maamuzi haya, na maamuzi yangu sitaki yapingwe. So wametoka huko upande wa kikeni watakuja kupinga maamuzi yangu, watakuwa wamenikosea sana. Kama kuna viashiria vya Kibena kutolewa msukule, mimi nitafanya upelelezi. Na kama nitakuja kugundua kweli Kibena ametolewa msukule, mimi kama baba nitafanya maamuzi ya kumzika binti yangu.
Kaka, unafanya vipi mazishi? Eh? Aliyakuwa sisi tuna uwezo wa kumhangaikia Kibena na tukamrudisha katika hali yake. Kaka, naomba tumia busara zako.
We, tena usizungumze kabisa. Nimekwambia namzika Kibena. Unataka kumng'ang'ania marehemu kwa manufaa gani? Ili iweje? Wakati ukisoma katika vitabu vya dini vyote vimeandika kwamba kuna stage tatu binadamu anatakiwa apitie: kuzaliwa, kuishi na kufa. Kibena alizaliwa, Kibena akaishi, sasa hivi amekufa. Unamng'ang'ania marehemu? Kuna stage gani nyingine ya kupitia? Mungu tayari ameshafanya kazi yake, amemnyofua roho Kibena, ameondoka nayo. Katuachia sisi wanadamu kupumzisha ule mwili. Mwili tunatakiwa tuhifadhi sisi wanadamu. Unataka kufanya nini? Sasa mimi nasema hivi, mimi kama baba nimeshafanya maamuzi yangu. Nataka nimzike binti yangu. Na ole wenu nione binti yangu kazikwa na mtu mwingine alafu mimi sijapewa taarifa, kutachimbika. Niangalie, atakufa mtu. Ondoka hapa bwana. Usinikwaze.
Sasa sikia, usiniangushe. Mtoto nishampangilia vizuri na nimekusifia mpaka mwenyewe nimeanza kukutamani. Sasa ukikutana naye yule binti unatakiwa uvae vizuri, sio uvae makajabu makajabu yako ya ajabu ajabu hayo, viatu kama hivi. Pendeza. Yaani kama Alikiba hivi. Yeah!
Ushamwambia kila kitu lakini so anakuja anaanza kuniuliza ana shida gani.
Ondoa shaka.
Mimi kila kitu nishamaliza. Yaani nishachukua nyama, nimefulia minofu, nimekupa umalizie wewe tu. Yaani malizia, nimekususia.
Kwa hiyo umekubali yani. Aishakuwa demu wangu.
Unapenda vitu rahisi rahisi? Sio rahisi hivyo, tuliza pupa. Subiri nikukutanishe na mtoto tutajua. Sasa wewe unataka kuchaji wakati umeme hakuna. Wewe unaona mambo hayo wapi? Tuliza kipwito.
Mimi bwana huwa mdomo wangu mzito. Pale tu nikiwa karibu na msichana, sijui kwa nini.
Mimi najua wewe mwezege. Ndio maana nakupambania, nahangaika huko na huko mradi na wewe usife kabla hujalamba chele. We tulia.
Fanya hivyo. Akija tunakuwa wote. Sio unaniacha naye, mimi nitashindwa bwana.
Kama ni hivyo ongeza hela bwana. Acha sebede sebede, ongeza hela.
Juli, hela haina shida. Hakikisha napata demu. Hii ni dharau kabisa.
Najua hii ni dharau. Utakufa hujalamba chele.
Wewe unapenda hela wewe? Sema sikia mwekundu wangapi?
We nini babu, si unataka demu?
Nashika baridi.
Acha kelele.
Fresh. Sema kamilisha kila kitu. Basi ngoja niingie.
Shemeji yangu Mwasi, yule mjinga mwenzio alikuja nyumbani kwangu na kunieleza dhamira yake. Nilimpa nafasi kama mdogo wangu akazungumza yote aliyokuwa ameyakusudia. Ila nimekaa, nimefikiria, nikaona nije hapa kwako niweze kukushirikisha kila kitu, kwa sababu sio siri tena.
Shemeji, Njenje anataka kufanya nini? Hebu niambie shemeji. Acha kunipa maneno nusu nusu. Nenda kwenye pointi.
Ni jambo zito kidogo, lakini sisi kama familia tukishirikiana tunaweza kulimaliza.
Shemeji, kwa sasa kwangu hakuna jambo kubwa. Hem, niambie. Nahitaji kukusikiliza ili nijue ni jambo gani hilo ambalo Njenje ameshindwa kulitatua.
I say, mimi sina haja kumung'unya maneno. Nikwambie tu kweli shemeji yangu. Mwenzio Njenje kwa sasa ni mchawi, tena kigagula kabisa. Ni mchawi anaitisha. Na dhamira kuu ni kwamba tumtafute mganga ili tuweze kumnusuru na hili jambo.
Shemeji, unahitaji kuniita mganga? Naomba uache huo mpango mara moja. Utatafuta matatizo makubwa.
Matatizo makubwa kivipi? Kwani wewe unafahamu kila kitu kwamba mwenzio ni mchawi?
Wewe ni nani? Na kwa nini uko sehemu hatari namna hii?
Naitwa Rose, ukipenda niite Chef Kijiko. Ni msimamizi wa eneo hili.
Unaweza vipi kuwa msimamizi katika eneo hatari kama hili ambalo limesuzwa na Mungu?
Mimi ndiye yule mwanamke niliyekuwa nikihadaika na ulimwengu. Sikuona umuhimu wa kumtii mwanaume, na nilikuwa na ushawishi mkubwa wa kuwafanya wanaume wafanye mambo mabaya. Sikujistiri wala kuheshimu watu wazima, na ndiyo maana niko katika huu mji wa watu waliolaaniwa. Na wewe umefuata nini huku?
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumtafuta Kaushele.
Mtu ambaye alichukua kivuli cha Kibena na kukileta kuzimu na kuacha mwili wake ukiwa kama boksi tupu ambalo halina kitu chochote kile. Nahitaji ukichukua kivuli hicho na kurudi nacho, na ndo maana nipo katika eneo hili.
Kaushele? Kaushele ni hatari sana. Hivyo pindi unapokuwa katika eneo hili, kuwa makini sana. Nami nitakusaidia ili kumkomboa mwanamke mwenzangu, labda naweza nikasalimika kutoka katika eneo hili.
Oembwa nani haka ndaunatina ino yeyai ekumeana a ano yeinai kamehameha wala mzidole sijai kumhofia mtu yoyote yule, na ndo maana nimekubali kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya kuja kukiokoa kivuli cha Kibena. Niko tayari kupambana na adui yoyote yule atakayekuja mbele yangu, na huyo unayesema ni hatari katika eneo hili kwangu ni sawa na ubuyu wa Zanzibar. Naweza nikaumunya kwa kuweka kwenye kiganja kisha nikachovya na kidole kimoja. Natamani kukutana naye wakati wowote ule ili niweze kummaliza. Kaushele! Kaushele!
Nyamaza! Unaweza kuamsha waliolala, hivyo utaleta matatizo. Nifate.
Vipi mjomba, mbona huko ya hea? Kuna usalama kweli huko? Mjomba, acha niwe katika hii hali. Hiki kijiji cha Simba sasa hivi kinaendelea kutisha. Na inanishangaza sana kuwa vijana wengi kwenye hiki kijiji wanaendelea kuwa wachawi. Hicho kitu kinanichanganya mno mjomba. Siamini hata kidogo. Kwa nini vijana wanapotea kwa kuendelea kuwa wachawi?
Unanichekesha sana mjomba. Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe ndo unagundua leo juu ya tatizo hilo? Mbona masuala ya uchawi hapa Chasimba imekuwa kama desturi. Kila mmoja uchawi hauna mtoto wala mkubwa. Yoyote tu unaweza ukakutana naye ni mchawi. Na kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja ambaye yuko tayari kulikabili tatizo hili. Wote wanalikimbia.
Sawa. Kwako wewe unachukulia kawaida, ila kwangu mimi inanishangaza. Huwezi amini, leo hii kwa macho yangu shemeji yangu Mwasi amenionyesha kwamba yeye ni mchawi. Tena uchawi wake ni mkali mno. Sikutegemea. Imetokea kama surprise kwangu. Wallahi wa billahi, ni kitu ambacho kwangu mimi kinanitisha. Shemeji yangu kuwa mchawi vile? Ah, hapana. Naogopa.
Mjomba, umesahau kwamba Mwasi anatoka kwenye familia ambayo ni ya kichawi. Mama yake Mwasi ni mchawi. Je, unafikiri mtoto atasalimika, yeye atakuwa salama? Lazima wote watakuwa wachawi. Kipi hapo ambacho kinakushangaza wewe mjomba?
Mjomba, lazima nishangaze. Kama wewe ulikuwa unayajua hayo, ni wewe, sio mimi hapa. Kiukweli tunapoelekea naendelea kuwa muoga. Naogopa mimi, naogopa mjomba. Kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unayajua haya yote siku zote hizi? Ah, I say, naogopa sana. Sijui nifanye nini mjomba.
Mjomba, huu si wakati wa wewe kuwa muoga. Huu ni wakati wa sisi kuwa makini. Tumeshaamua kulifanya hili jambo, lazima tusimame nalo. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kujitolea kwa ajili ya kufanya hili jambo. Mjomba, sisi ndo watu pekee ambao tumeamua kukinusuru kijiji cha Chasimba. Lazima tuhakikishe tunakomesha uchawi na kuondoa matatizo yote yanayokabili kijiji cha Chasimba.
Wewe unaamini kwa hali hii mjomba tutaweza? Tutafanikiwa kweli?
Ndiyo, tutaweza kama tutaamua kusimama na hili jambo bila kuwa waoga. Wewe na kuona kabisa unaanza kuwa muoga.
Mjomba, ujasiri wako ndio utakaonitoa katika hali hii ya uoga ili niwe jasiri kama ambavyo wewe ulivyo. Na kutegemea kwenye hili.
Basi kuwa strong, tutashinda hii vita.
Sawa.
Njenje. Njenje, uko wapi? Nimefika.
Unanikanyaga.
Sasa Njenje, kwa nini unatokea kwa njia hatarishi? Huoni kama kuna siku unaweza ukajikuta unatumika kama figa jikoni?
Usio na wasiwasi Shazad. Mimi niko makini kila wakati. Bila shaka kuna taarifa mpya, ndio maana umeomba tuonane wakati huu hapa.
Na taarifa yenyewe ni kuhusu Mzidole. Tayari ameshaelekea katika ulimwengu wa wafu wenye laana. Kwa sasa tusubiri tuone matokeo yatakuwaje.
Kwa kuwa nia yetu ni nzuri na thabiti, basi Mungu atamuongoza huko alipo kwa kukwepa kila aina ya vikwazo na kila wakati atamnusuru na mabaraa.
Bila shaka dua imekubaliwa Njenje. Kaka yako na mjomba wako walikuja hadi nyumbani kwangu, wakaja kunishirikisha kuhusu mpango wao wa kuleta mganga hapa Chansimba kwa ajili ya kuondoa uchawi, na sijawakatalia kwa sababu ni jambo ambalo umenishauri, pamoja na kuwa sijajua nia yako ni nini hasa.
Vizuri sana Shazad. Mimi nia yangu ni kuzidi kuwachanganya, yaani kuwatia kwenye maboya hivi, na kipindi wao watahangaika na huyo mganga atakayekuja, sisi tunatumia muda huo kujipanga na kujiimarisha. Lakini pili, faida nyingine tutakayoipata, hata wale wachawi waliojificha wataibuka, tutawajua na tutajua kwamba kuna kundi gani la wachawi ambalo tunapaswa kupambana nalo. Hiyo ndio nia yangu Shazad.
Upo sahihi kwenye hilo Njenje, nami sina budi zaidi ya kukuunga mkono kwenye hilo.
Tuko pamoja Shazad, tuko pamoja sana. Unajua Shazad, kwa sasa hivi Kicheko yupo katika hali ngumu sana. Ni mtu kama aliyechanganyikiwa, kwa sababu kuna vitu anavitaka kutoka katika mizimu ya Umungi. Kwa kila akijaribu kuiomba, mizimu inakataa, haitaki. Kwa sisi kwa kipindi hiki tunatakiwa tujitahidi sana kuimaliza kazi hii mapema, kwa sababu ikitokea siku mizimu imekubaliana na Kicheko na ikampa anachotaka, aya, Shazad, hii kazi itakuwa ngumu sana.
Kwani ye Kicheko anataka nini kutoka kwa hiyo mizimu?
Ndio hivyo. Tunapaswa kuwa makini sana na tuongeze jitihada kwenye kukamilisha hili jambo, isije kaa kama mung'unya kuharibikia ukubwani.
Nimekuelewa Njenje, lakini nataka nikutume usiku wa leo. Kuna kazi nitakupa na maelekezo yake nitakupa baadaye.
Hakuna shida, tuko pamoja Shazad. Na mimi nikuombe kitu kimoja, ondoka na mimi eneo hili. Si unajua tena ndugu yangu nisije nikafumwa au nikakutwa, alafu nikapata mshahara wa usaliti mapema. Si unajua tena mshahara wa usaliti ni kifo ndugu yangu. Sasa mimi sitaki kuwa hivyo, nataka niwe salama mpaka pale tukamilishe hili jambo kaka. Kwa hiyo ninakuomba ondoka na mimi hapa.
Okay, sans problème. Allons-y.
Ni kama nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, Hapa nilipo mbele sioni giza, taa imezima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima. Hapa nilipo mbele sioni. Umekaa mbali na mimi kwa muda mrefu sana, hivyo naomba urudi unipunguzie maumivu, kwa sababu ndugu amekataa kunizika. Nifanye nini sasa? Mimi sijui chochote, nisaidie. Rudi nyuma, kisha ingia katika mwili wako kwa haraka, na hapo ndipo utakuwa umejigomboa Kibena.
Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. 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 Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname.